Muislamu, Kaaba ina mafungamano gani katika Uislamu wako? Mpaka leo watu wafunge safari waelekee Kaaba. Hii Kaaba ina tarehe kubwa, japokuwa hatutoeleza tarehe yake kwa muda mrefu, lakini tarehe ya Kaaba, hiyo nyumba labda unaiona kwa picha ama kwa clip video, ama wengine hapa hapa tushawahi kwenda kuishuhudia. Hiyo nyumba usiitizame tu ukaiona tu ni jengo liko hapo, la, ni nyumba ambayo kwamba ina tarehe, ni nyumba ambayo kwamba imebeba imani, ni nyumba ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili ya waja wake peke yake. Unaweza ukashangaa ni jengo, kuna mmoja aliniambia ama Mtume Muhammad amezikwa pale, watu wanaenda wanazunguka eti kaburi ya mtume iko pale ndani. La. Mwingine akanambia Mungu wa Waislamu, kwa maana Allah, eti yeye ana sehemu ya makana ambayo kwamba ni Kaaba, watu wanaenda kwa Allah. Hapana, Mola Subhanahu wa Ta'ala hana makani. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawi ndani ya zama. Mola Subhanahu wa Ta'ala hazimzunguki yeye pambizoni za ulimwengu. Ile ni nyumba ambayo kwamba ina tarehe ya kipekee kwa jina Kaaba, ambayo Mola aliiweka, na sababu ya kuiweka ili wanadamu waende watafute thawabu kupitia hiyo nyumba. Na ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema ndani ya Qur'ani akisema, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, tulipoijalia hiyo nyumba ya Kaaba mathabatan linnas, bimaana yathubuna nnas, ni nyumba ambayo kwamba watu hupata thawabu kupitia hiyo nyumba. Ama kwa tafsiri nyingine, mathabatan linnas, kila anaenda kuitizama akirudi anatamani aende tena. Utapata kuna mtu kila mwaka ajiwekea akiba ya kusema insha Allah pia mwaka huu nina nia ya kwenda kuitizama nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mathabatan linnas.